Hey, hii hapa ni exclusive interview na leo tuko na BABA LEVO, mtaalamu wa majumba. Inakuwaje bro?
Ya, niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kama kaa.
Ya, Jumatatu maisha mengine yanaendelea. Tuko ofisini, tumekuja kwa ajili ya kazi.
Ukiwa una hela mpaka ngozi inabadilika, yani kila kitu kinabadilika.
Sio mbaya kwa sababu unajua tumekaa na hizo ngozi zingine kwa muda mrefu, kwa hiyo kama tumepata riziki na ngozi imeendana na riziki, sio mbaya. Yes, yeah.
Okay, sawa. Baba Levo sasa hivi ni moja kati ya watu ambao wanapokea madili mengi sana ya kubeti.
Yeah.
Unabeti sana mzee wangu.
Yes, so mbaya kwa sababu kama makampuni yanaona kama nafaa kuweza kuwaelezea wateja wao na makampuni yakapata faida, so mbaya. Mi napata riski na wenyewe wanapata riski, so that is good.
Ni kweli tulibeti mpaka gari?
Vyovyote tu ambavyo vitatokea, mimi cha kwangu na beti tu, kwa hiyo kwangu so it's not big deal yani.
Kweli, ni kweli yani.
Yeah, it's not big deal yani, uliza swali la msingi.
Okay, sawa. Kwenye page yako ya Instagram juzi nimekaa napitia pitia nikaona umetupostia ile video ya Harmonize anafanya show kule Marekani. Design kama hamna watu na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Juzi pia kulikuwa kuna press na uliligusia kidogo hili swala. Uliamua kuposti nini ulikuwa unataka kumaanisha kupitia ile post ambayo ulipost?
Mimi niseme wazi, watu kama wameenda kufanya show Marekani, alafu mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba nataka kudanganya watu kwamba labda palikuwa pako full na kila kitu. Lazima tuoneshe uhalisia kwamba bana nimekuja Marekani kilichotokea ndicho, ili watu wajifunze, kwa sababu lengo ni watu wajifunze kupitia yeye. Sasa watu hawezi kujifunza kwa uongo, lazima watu wajifunze kwamba nimekuja Marekani nimepata hasara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu nilipitia njia hii, njia hii, njia hii. Kwa hiyo watu wengine wa nyuma yangu msipite hiyo njia, tutapata hasara. So bana, tumeona show ya tarehe 22, show ya tarehe 23 hamna kitu. So bana, amezima taa za nyuma kwenye ukumbi, amezima taa za nyuma, ameacha pale pale stejini. Sasa watu wapo mle ndani ambao wanataka kurudisha uhalisia. Umeelewa vizuri? Diamond tumeona show zake, napiga show, tunataka tuone clip za drone, tunataka tuone watu wamejaa kwenye show. Ili watu wajifunze, lazima ukweli ukae kwenye njia yake. Sasa huwezi kuwa unadanganya watu kwamba najaza na kati hujazi chochote.
Sema watu wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba wanaona posta nyingi lakini show ni chache. Watu wengine wanasema kwamba labda hafanyi show, anatupostia tu hizo post.
Sijaelewa. Unapostiaje show usifanye show afu unaposti nani anaimba sasa? Kama hukufanya show. Sababu Diamond anaposti kitu ambacho yeye ndo anaimba, yuko stejini. Sasa hizo show anazoposti anazitoa wapi sasa? Au kuna Diamond mwingine?
Yaani nazungumzia Harmonize kwa sababu kuna posti zinakuwa nyingi lakini clip ambazo tunazozipata anazofanya show zinakuwa ni chache, yani ni mara moja moja.
Nadhani kuna sehemu nyingi ambazo amecancel show bila kusema. Nadhani. Lakini moja kati ya funzo ambayo atakuwa amelipata, hapaswi kushindana na Diamond Platnumz. Kwa sababu hichi ambacho kinatokea Marekani ni vitu vya aibu. Mwisho wa siku inabidi atengeneze kiki zingine tu kuonekana labda anavuta sio mafegi, sio yale, sio ni mabange, manini, mioshi mingi, mara amesonga ugali na nini. Au sio bana, lakini kiuhalisia kabisa anaona mwenzake ameenda kule kufanya kazi, anafanya kazi, anapata support ya watu, wanamkubali na kila kitu, heshima ya nchi inajengwa hapo.
Sema tunaziona dola nyingi sana anaziweka mara kwenye meza, mara analalia na nini. Hii inaonyesha kwamba ndiyo pamoja na kutokujaza lakini alishalipwa pesa.
Mimi kiuhalisia, ukilipwa pesa ili uvue nguo utembee uchi, utalipwa na utatambaza hizo dola, lakini utakuwa umedhalilika. So huwezi kukubali kulipwa kujizalilisha. Au sio bwana? So kuna baadhi ya hela unatakiwa uzikatae, kama unaona hii hela itaenda kunishushia heshima yangu. Yes, that is.
Kwenye Insta story yake nafikiri tumeiona hiyo post yake ambayo anasema anazikubali ngoma za 20% na anasema akirudi anakuja kufanya ngoma na 20%. Wewe kama msanii, na wewe ni msanii wa zamani, umeanza zamani mpaka sasa hivi still bado unafanya vizuri. Unahisi anatembelea kiki ama ni kweli anamaanisha anachokisema?
Kwangu mimi kwanza naona ni kama akifanya kazi na 20% ni kama pipa na mfuniko tu. Au sio bwana? Kwa sababu ni yale yale, haiwezi kumsaidia kitu chochote. Haiwezi kumsaidia kitu chochote. Haiwezi kumsaidia kitu chochote 20% kwa sababu yeye mwenyewe hana kitu chochote. Huyo Harmonize mwenyewe. Lakini pia kwa sasa hivi wasanii wengi wanaangalia international zaidi. Au sio bwana? So Kwangu mimi naona itakuwa ni collab tu ya kawaida. So kwamba ndio itakuwa kitu cha ajabu. Amekuja Wawilo hapa. Ah, Wilo. Viko wapi?
Wanasema ni ngoma kubwa sana ile Attitude.
Wapi? Ni kubwa wapi?
H Baba anakuambia ile ndio ngoma ya kwanza kuwahi kutokea, ikawa ni ngoma kali Afrika nzima na dunia.
Wapi sasa? Wapi? Ah, wapi sasa? Kwa sababu unaposema hivyo natakiwa ulete udhibitisho numbers, ulete udhibitisho wa labda top 10 labda za Nigeria, Ghana, wapi wapi. Usiongee vitu kama zuzu. Umeona bana? Hao wote ni mazuzu, H Baba, Mwijaku, mazuzu mazuzu tu.
Mwijaku tunasubiri tumuone anatembea uchi. Na nimeona umeshare kwenye page yako ya Instagram pia.
Hawezi. Hawezi. Mistake ya Simba wameenda kujiingizia gundu, na ili gundu paka waje wafukuze Mr. Gundu ndo litawatoka. Na nakwambia mimi nawajua mashabiki wa Simba hawatakubali. Yeah, hawatakubali.
Watamfukuza.
Lazima, yani hawatakubali. Atatengeneza mgogoro na uongozi utaona kati ya mashabiki na yeye watamngoa. Kwa sababu moja, unapokuwa mistake anaifanya, unapokuwa unaongelea club kubwa, inabidi ubadilike sasa, uongeaji wako uwe tofauti. Umeelewa vizuri? Kuna jinsi ya kumuongelea msanii kama hivyo unamuongelea Diamond nani nani nani, na kuna jinsi ya kuongelea club kubwa. Wewe angalia Baba Levo, hata kama ni ukipata ambassador fulani, angalia jinsi unavyoongelea kuhusu kampuni, unabadilika.
Badilika yani.
Huwezi kuongelea kampuni kama unavyomuongelea Diamond au unamuongelea nani. So that is sasa yeye anatumia ile ule mchakato alikuwa anautumia huku mtaani, ndio anataka kuutumia tena kwenye Simba. Viongozi wa Simba hawawezi kukubali. Ni yes, yani mimi naona ni uzuzu tu.
Anawehuka.
Uzuzu kila sehemu akienda vinaharibika. Ameenda kwa Harmonize ndio hivyo, unaona Harmonize show zake ndio hivyo ndugu yangu. Kajipatia wa Senegali wa 4 7 6. Kila anapoenda yeye Mwijaku anaenda kuharibu haribu tu. Yeah.
Okay, watu nimepita hapa, tulikuwa tumekaa pale tunaongea, watu wakawa wanasema kwamba Diamond anategeana na Harmonize kwenye kuachia album, sababu album zao wote ziko tayari. Nani anataka kuwa wa kwanza, nani anataka kufuatia, yani kila mtu anampima mwenzie nani anaanza.
Mimi nadhani hiyo ni uongo. Diamond anaweza kuachia albamu muda wowote, saa yoyote, na akiwa ameachia yoyote. Kwa sababu Diamond ndo msanii namba moja mwenye nguvu kwenye nchi yetu. Hakuna mtu anayemweza. Au bwana, so hiyo kusema kwamba sio anaviziana, labda kuna mtu mwingine anamvizia Diamond, lakini sio Diamond tena anaviziana na mtu. Diamond ana uwezo wa kuachia albamu yake muda wote. Sema yeye Diamond hatakagi kufanya kitu kidogo. Anataka kila kitu chake kiwe kikubwa. So unakuta maandalizi yake yanakuwa ni makubwa pia. So bwana hakurupuki. Yeah, that is.
Baba Levo, wewe uko ndani ya, yani wewe ni mwanafamilia wa WCB. Vitu vingi vya WCB ambavyo vinaendelea wewe unaweza ukawa unavifahamu. Kuna taarifa kitaani zinaendelea kuzagaa, though sio za ukweli. Sifahamu kama ni za ukweli, ila ni wanasemaga kinachoongelewa huenda kipo. Ni kweli kwamba Rayvanny anajiandaa kuondoka WCB?
Sidhani kama Rayvanny ataenda kuondoka WCB kwa sababu naona anafurahia maisha ya WCB, sioni.
Kwa sababu nakwambia hivyo, hata kuna baadhi za kazi sasa hivi za WCB design kama haparticipate kama msanii wa WCB, anakuja kama CEO wa Next Level.
Yeah. Kwani hiyo si ina ubaya gani hiyo? Kwa sababu unajua yeye ni biashara. Nitakwambia kitu kimoja. Show ikiwa ni ya Lava Lava, aso bana, Rayvanny akienda, Rayvanny ni biashara nyingine ambayo atakia Lava Lava afanye na Rayvanny aje afanye pia. Kwa ukienda unaua biashara moja na uua nyingine. So mimi sioni kama hiyo ina ubaya wowote.
Hamna hizi taarifa ambazo zinaendelea hazina ukweli wowote.
Mimi sioni, sijaona hiyo dalili yoyote. Naona tu Rayvanny anafanya kazi zake, ana promote kazi zake kwa nguvu kubwa na ana promote lebo yake, na moja kati ya lebo ambao hapo mbeleni inaonekana kabisa itakuwa kuja kuwa na mafanikio makubwa kutokana na namna ambavyo anaibrand. Yes.
Na kama ikitokea Rayvanny kuondoka WCB, wewe kwa muono wako unahisi atakuwa sahihi ama atakuwa amezingua?
Kuondoka WCB kwa Rayvanny kiuhalisia kabisa, au sio bana, ni haki yake. Ana nafasi kwa sababu mkataba aliosaini unampa haki ya kuweza siku akitaka kuondoka hawezi kuondoka. So kama ingekuwa ni mkataba ambao unamfunga kwamba bana hapa hautaondoka maisha yako yote, hapo sawa, au sio bana. Lakini Diamond alimsainisha mkataba ambao unampa nafasi siku akitaka kuondoka anaondoka kwa masharti ambayo ameyaweka kwenye mkataba.
Hanstone alizingua na ulisema yule dogo sio anatumia nini. Kwenye Insta story yake pia akaandika yeye ni special, hakuna mtu ambaye anaweza kumreplace yeye kwa sababu yeye ni mtu fulani ambaye ni genius sana. Unaendelea kushindilia nini hapa kwenye maneno kama haya?
Mimi sioni kama kuna haja ya kumwongelea Hanstone. Ni msanii mdogo, hajulikani, hana jina, kwa hakuna haja. Yes.
Ila ana uwezo wa kutoboa unajua.
Kwa saa hiyo kutoboa ni mambo ya Mungu. Kwa sababu kutoboa ni mambo ya Mungu. Kwa mimi kukaa tena hapa na tena kumwongelea Hanstone tena, hiyo itakuwa nafanya vitu vya kitoto sasa.
Okay, sawa. Kwa haya yanayoendelea Marekani, tunaona wenzetu wa Nigeria wanasapotiana. Unamkuta leo Wizkid kaingia na Burna Boy, kesho sijui Davido kaingia sijui na nani nani, kina Tems na vitu vya aina hiyo. Sisi labda tunavyoendelea kuonyesha kwamba tunasiribiana pale kwenye matatizo kwamba fulani amezingua, sisi tunasiriba. Labda hii inaweza ikawa ni moja kwa namna moja ama namna nyingine tunaonekana kama sisi hatusapotiani wenyewe kwa wenyewe.
Mimi nikwambie tu wazi, wale wa Nigeria wanasapotiana kwa sababu wanafanya kazi kwa kujipanga, sio kwa kukurupuka. Davido anaandaa show, inaandaliwa show kweli. Inafanywa maandalizi ya ukweli. Au sio bwana, kana kwamba ukienda kwenye show ya Davido unakuta kuna umma. Sasa Diamond aende akajicholeshe kwenye show za Harmonize ambazo hazina watu. Umeona bana, hazina watu, akafanye nini?
Labda
Haiwezekani kwa sababu ya mfumo ambao waliutumia kuandaa show zao. Wangeandaa show vizuri, wangepanga vizuri, namna watu wakuweza kushambulia. Hata kama kwa anaona yeye mwenyewe hawezi kujaza peke yake, angeweza kutafuta support ya wasanii wengine ambao wana nguvu. Mkenda wakafanya show, ingekuwa ni safi. Lakini umejipampanika, umeenda mwenyewe hujajaza, unataka mtu aje ajicholeshe, wampige clip aonekane yuko na yeye ajaja kwenye show ambayo haina watu. Haiwezekani. Kwa wale wa Nigeria show zao wanajipanga, zinafanywa maandalizi vizuri, wana kila kitu wao wote wanajua kabisa, mwanangu kuna mtu ameandaa kitu huko kitaitika.
sasa unajua
Kwa hiyo ni rahisi mtu kuja kuweza kusupport. Lakini usifikirie kwamba wanakurupuka tu kwamba fulani ameandaa tu wa Marekani na mimi naenda. Hapana. Yeah.
mwaka huu ilisemekana Wasafi wanahamia, kuna headquarter mpya za Wasafi. Hizo taratibu zipo za kuhama mpaka sasa hivi?
Mambo ya Wasafi kuhama kufanyaje, hiyo ni uongozi wa Wasafi wenyewe wa radio. Sisi ni wafanyakazi, kwa wao wenyewe ndio wanakuwa wanajua. Ila ninachojua, Diamond anajenga karibia ghorofa 8 zingine. Yeah.
Wapi?
Hiyo siwezi kusema pia.
Ila ghorofa ni 8.
Ni 8 kwenda juu.
Moto hiyo.
Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Ni vitu ambavyo vinakuja ambavyo inabidi mkae kwa kutulia. So bado
Hivi Aristotle ni mwanao? Ni mshikaji wako, labda mna ushikaji wa namna moja ama namna nyingine?
ni mtu ambaye tunakutana naye sehemu mbalimbali, tunapiga story.
Mchango vipi na anaoa?
Mchango tutatoa. So tutatoa mchango sababu ni hela ya kumchangia sote ni hela ndogo, milioni 500,000 ambazo ni hela ndogo sana kwa this time. So bana, sasa kwa sababu hakuna chuki, sina chuki naye, sina magomvi naye, kwa nini simsupport?
Ana madili mengi.
Kwa sababu na mimi nitategemea nikifanya mambo yangu na mimi atakuja kunisupport that.
Malejendari mtu kama H Baba anakuambia ana vipaji 8. Yeye ndo msanii wa kwanza kuwahi kutokea na vipaji 8 dunia hii.
H Baba ni msanii ambaye ana maisha magumu. Kwa hiyo kuzidi kumshindilia msanii mwenye maisha magumu naona kama ni dhambi, lakini ni msanii ambaye lifestyle yake ni ngumu kiusema ukweli.
Kabisa.
Hapa juzi juzi niliona alikuwa anakaa kwenye guest nini. Muona bana. So mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba kumuendelea kumshindilia mtu ambaye anajihangaikia ni kosa. Umeona bana, ni makosa. Yes. Bado alikuwa anakaa sehemu, unakaa sehemu ni guest. Sasa huyo ni mtu wa kukati na sisi tunaanza kumjadili tena sisi mtu.
Sasa leo anakaa guest kweli? Una uhakika?
Mkakae mmuulize. Mimi nitawaambia paka namba ya chumba. Yeah. Alichokuwa anakaa. Sasa ni vitu vya hovyo, umeona bana, ni vitu vya hovyo.
Juzi juzi alikuwa anamsiliba Diamond kwamba yeye ana kachumba kadogo, yeye analichumba limejaa viatu, yani anarushia tu hivi viatu.
Liko wapi hilo lichumba?
Nyumbani kwake.
Alikuonyesha?
Hajatuonyesha.
Ndo uzuzu nakwambia, mazuzu wamejaa. Kila mtu anaweza kusema, kuzungumza tu la kwake, ili mradi tu aseme. Amekuonyesha hicho chumba chake, amekionyesha wapi? Unajua vitu vingine ndio maana nasema hao watu ni maisha magumu, kukaa naanza kuwazungumzia ni kama vile unachuma dhambi tu kumshindilia mtu ambaye ana maisha magumu. That is.
Baba Levo, chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako?
Na naachia video mpya this week ambayo ni ngoma ya msanii wangu anaitwa Snopa Big Samdad, inaitwa Kanyaga Twende. So watu wakae tayari kwa ajili ya
Umeshirikiana naye?
yes, tuko naye ndani humo. Ni video kubwa, naamini itakuwa iko sawa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo napata riski. Nafanya kazi na Pigabet, nafanya kazi na Active Media ambao Active kazi yao kubwa ni kushusha bei ya vitu. Kwa hiyo tutakuja kushusha hata mpaka bei za show za wasanii.
Yes.
Inashusha bei za vitu.
Yes.
Kila kitu yenyewe inashusha bei.
Yes. Wananchi wakisema bana tunataka kitu hichi kishushwe bei, so bwana sisi kama Active tunakwenda kuongea na huyo msanii ashushe, kwa sababu wateja wake wanataka hivyo. Bei ya album, bei ya shows, bei vitu vyote ambavyo unavijua.
Mnatafuta ugomvi na watu nyinyi sasa.
So kutafuta ugomvi ni system ya kumkutanisha mteja na mfanyabiashara.
Unahisi hapo kuna wasanii wengi mnaenda kuwashusha bei yao wakubwa?
Yes, show zao huwezi kufanya show ya shilingi 50,000 na wakati wananchi wako wanaona kabisa, wateja wako wanaona show yako inatakiwa 30,000.
Kwa haraka haraka, wewe kama mtu wa Active Media, msanii gani wa kwanza mnaenda kumshusha bei kwa wewe?
Tutamshusha bei mtu kama Harmonize, tushusha bei ya show zake.
Kama shilingi ngapi hivi ukikadiria?
Tutashusha, tutakaa na wateja wake waongee wanataka ishuke kiasi gani. Tutashusha bei ya msanii kama Nay wa Mitego, shusha bei kwa sababu kwa level aliofikia kama Active, tutakaa na wateja wake, tutakuja kumletea wateja wake wanasemaje, lakini pia tutashusha bei ya wasanii wengi, hata wasanii wa kike. Shilole atashuka, atashusha, yeah, anashuka bei kwa sababu kama utoi kazi unashuka bei.
Mshikaji wako.
Wote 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 wote, kwa wasanii ni wengi. So that is, yeah. Na kuna wasanii wengine bei itapanda, tutawapandisha bei.
Msanii gani wa haraka haraka unampandisha bei?
Kama Diamond Platnumz atapanda bei.
Ah, huyo tunajua, mwingine?
Alikiba tutamshusha bei, atashuka bei.
Alikiba na album she.
Ametoa album lakini hatuoni akiwa promote kwa nguvu zake zote kuifanya iwe active.
Album yake wewe uliipost ukasema hii ni album kali.
Kali, lakini sasa kishakuwa ni kitu kikali, lazima ukipromote. Ndio maana umeona Wewe Omo unaijua uijui?
Vitu vizuri si vinaenda vyenyewe. Naijua Omo.
Omo unaijua? Wanatangaza watangazi.
Wanatangaza.
Sasa umeona wewe unaijua lakini bado Omo wanatangaza. So lazima unapokuwa na kitu kikali lazima ukipromote kwa nguvu zako zote ili kiweze kwenda. Kwa
Alikiba na album tena anashushwa bei.
Tutashusha, tunaenda kushusha bei ya kila jambo.